Alafu ngoja tumalize kuhusiana na Mwamposa. Mwamposa huu mnamjua. Unajua Mwamposa kafanya nini? Naona watu wengi mmekaa, utakuta shehe mzima na midevu yako, unakuta mchungaji mzima na midevu yako, unakuta prophet mzima na midevu yako, unaacha kufanya kazi ya Mungu uliotumwa duniani kuja kubadilisha hiki kizazi cha watu waliopotea, wanaopiga wanatangaza imani za kishirikina au Freemason, Illuminati, wanaitangaza kwa kina kuliko kumtangaza Mungu wao. Wewe umekaa hapo umeng'ang'ana, unasema Mwamposa ni Illuminati, ni Freemason, sijui alifanyaje, sijui alikwenda kalirudi, sijui Mwamposa sijui alifanya. Oya, huo muda unaupata wapi? Yaani ina maana wewe kanisani kwako, msikitini kwako unaenda kuwahubiria watu kuhusiana na Mwamposa. Ina maana Mwamposa ndo Mungu au? Hebu na nyinyi basi hata waumini muda mwingine muwe mnafikiria. Mtu anaacha kuhubiria, anaacha kutoa neno la Mwenyezi Mungu, anahubiri kuhusu Mwamposa, anahubiri kuhusu shetani, anahubiri muda wote kuhusiana na Freemason, anahubiri muda wote kuhusiana na Illuminati. Na ukumbuke kile ambacho kinazungumziwa sana ndo kikubwa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mungu ni mdogo kuliko Mwamposa? Kama wewe huna uwezo wa kufanya miujiza watu wakapona kama Mwamposa anavyofanya au watu maprofeti wengine wanavyofanya, kama mashehe wengine wanavyofanya, si uache na wewe fanya kivyako. Unataka kuaminisha watu waamini kile unachokiamini wewe kichwani kwako kwamba Mwamposa ni mbaya. Sio kama anamtetea, hapana, ila naongea ule ukweli, uhalisia. Yaani kuna vitu vingine ni vya kijinga. Yaani kama unatizama sasa hivi basi kuwa na mindset ya kiakili. Ina maana wewe unaona kabisa ukijizungumzia wewe au ukizungumza kuhusiana na wewe hakuna atakaye kusikiliza. Kwa hiyo unatafuta mtu ambaye anasikilizwa na watu, unaenda kumfanya aonekane mbaya. Unataka kuonekana kama yeye labda Mwamposa huwa anafanyaga vitu vibaya, wakati wewe na wewe kuna vitu vyako ambavyo unafanya behind the scene, sisi hatusemi na wengine utakuta hata tunavijua. Kwa hiyo msipende sana kufuatilia maisha ya watu. Waache wafu wazikane na wafu wenzao. Wewe kama unajiona wewe ni mzima, baki hapo. Lakini kama Mwamposa watu wanaenda kanisani kwake wanapona, kama prophet yoyote, kama shehe yoyote anafanya kitu kinachoonekana, mwacheni. Mali ni za kwake, msio na wivu kwa sababu mtu kapata. Basi tengeneza na wewe mazingira watu wakusikilize kama ni rahisi. Kila nikishusha, kila nikiscroll naona prophet Mwamposa. Kila nikiscroll shehe Mwamposa. Kila nikiscroll huyu ni tapeli anatuuzia udongo, huyu ni tapeli anatuuzia mafuta, huyu ni tapeli si. Acheni upumbavu. Yeye anafanya kwa ajili ya watu wanaomwamini na kumsikiliza. Mnataka kuniambia watu wote wanaosali kwa Mwamposa waliofariki na maana hawajaenda mbinguni, wameenda wapi sasa? Au hiyo siri ya mbinguni kuna mtu anaijua? Kama kuna mtu ashaienda mbinguni, kama kuna mtu ambaye huwa afanye makosa, kama kuna mtu ambaye hajawahi kutenda kosa maishani mwake, hajawahi kufanya kosa lolote, ndiye atakuwa wa kwanza kumtupia jiwe mtu mwenzie. Na hata kwenye vitabu vya dini wameshakataza kwamba usimjaji mtu wala usihukumu, na wewe utahukumiwa. We mwenyewe huna haki wala we sio Mungu, unakaa unamjaji mtu. Najua wapumbavu mtakuja mtacomment upumbavu, lakini mimi binafsi sioni kama Mwamposa ana shida, wala sioni kama hao maprofeti wengine wana shida. Kila mtu abaki na imani yake. Mimi leo naweza nikasema mimi ni Freemason au mimi ni Illuminati, mtaniacha na imani yangu kwa sababu ndio ninayoiamini. Mwamposa anamwibulia Mungu wake na yeye mumwache. Unaweza ukakuta Mungu wake yeye sio Mungu wako wewe unayemwabudu au unayemsikia. Sasa usilazimishe watu waamini katika Mungu wako tu uanze kutukana wenzie au dini za wenzio. Na ukishaanza kuona mtu analazimisha kuonekana mwenzie mbaya, yeye ndiye mbaya. Najua mtakuwa mjanielewa wapumbavu. Mimi.